GREENTVONLINE.
Naitwa James Mgego, katibu wa CCM wilaya ya Kinondoni. Siku ya leo tumekutana hapa pamoja na vijana kwa ajili ya kufanya usafi katika eneo letu la CCM hapa Bihafla. Na ni utaratibu ambao tumejiwekea kama Chama cha Mapinduzi kupita katika maeneo yetu na maeneo yanayozunguka wananchi kuweza kufanya usafi ili kuiweka Dar es Salaam iendelee kuwa jiji safi. Lakini kupitia usafi wa siku ya leo tumeona tutoke kwa waandishi wa habari kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa sana, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa taifa letu. Tumeona mambo mengi ambayo yalikuwa yamesimama, yamefanyika kwa muda mfupi, lakini wapo baadhi ya watu hawatambui hayo na kuyabeza. Tunaomba Watanzania waendelee kuwapuuza hao watu kwa kuwa wamefunga miwani ambao, lakini wanaona kinachofanyika katika taifa hili. Lakini kwenye kumpongeza Mheshimiwa Rais lazima wana Kinondoni, hasa wana CCM na wananchi tujitokeze kwa kufanya kazi. Tusikae tu Mheshimiwa Rais amefanya mengi, je, na sisi tumefanya nini? Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa wana CCM na wana Kinondoni kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kufanya kazi. Lakini kupitia siku ya leo nimeomba nizungumze mambo machache. Jambo la kwanza, wamezungumza vijana, kumekuwa na wimbi kubwa la uvunjifu wa amani kwa watu wanaoitwa Panya Road. Na hivi vitendo havikuwepo hapo nyuma. Na sisi kama chama tunataka tuunganishe haya matukio. Siku chache zilizopita kuna wenzetu vyama fulani walipita pita katika maeneo, na hayo maeneo waliyopita yote ndio yamepitiwa na Panya Road. Basi tunaweza tukaunganisha matukio kwamba huenda wenzetu walipita kuhamasisha hayo, maana walipita kwenye masoko, walipita kwenye mambo mbalimbali. Siku chache tunaona kule limeibuka wimbi la Panya Road. Kwa hiyo hivyo vitendo tunaomba tunavikemea na tunavilaani, na niwapongeze jeshi la polisi. Tumeona wameanza kuchukua hatua na wamefika katika maeneo hayo. Na sisi kwa kuwa wanaoumia kule ni wana CCM, ni wananchi, hatutakubali. Niombe umoja wa vijana, kwa kuwa nyinyi ndio walinzi wa chama, niwaombe muendelee kuimarisha ulinzi na usalama, mtoe taarifa kwa jeshi la polisi ili hivyo vitendo visitokeze tena katika maeneo yetu. Lakini ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumzie jambo moja pia. Hivi karibuni tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya chama kimeitisha bunge huru la wananchi. Sasa nataka niwakumbushe wa Tanzania, Tanzania hii ina bunge moja tu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili bunge ambalo linaongozwa na Spika Dr. Ackson Tulia. Sasa unapoitisha bunge lingine nje na bunge hilo inakuwa ni jambo la ajabu kidogo. Kwa hiyo na sisi tumeshangaa kama chama, na wanasema wanaitisha bunge huru la wananchi. Bunge gani na bunge sisi tunalo? Niwaombe, nitoe rai. Tanzania ina bunge moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bunge hilo tayari lipo ambalo limeundwa na wabunge wote wanaounda bunge hilo katika serikali yetu. Sasa wao walishindwa bungeni, wametoka wako mtaani, wanataka kutengeneza bunge lingine ambalo halipo kikatiba. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunashangaa kitu hicho na tunajiuliza wanapata ujasiri wapi wa kuita bunge lingine nje na bunge ambalo liko kikatiba. Lakini mwisho kabisa tuwapongeze viongozi wetu. Kwa mfano wilaya yetu ya Kinondoni tunafanya mambo makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ametushia hela nyingi. Tunampongeza kwa dhati mkuu wa wilaya Mheshimiwa Gondwe, anafanya kazi kubwa katika wilaya yetu. Lakini mstahiki meya akiongoza baraza la madiwani na mkurugenzi, kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Sisi chama tunaridhishwa na utekelezaji wa ilani. Sisi chama tunaona jinsi kasi na spidi inavyokwenda katika kusimamia maendeleo ya wananchi wa wilaya ya Kinondoni. Tunawapongeza waheshimiwa madiwani, tunawapongeza viongozi wa chama wote, viongozi wa serikali za mitaa, wanafanya kazi kubwa, wanapaswa kuungwa mkono. Sasa hawa wanaopita kwa wananchi na kuweza kuwadanganya na kuwarubuni, hebu mwapuuze. Mwapuuze kama mnaopuuza watu wengine. Maana mwenye macho haambii tazama. Wao wenzetu wamefunga miwani ambao hawaoni wakati mambo mengi yanafanyika. Wanapita kwenye barabara hizo hizo ambazo zimetengenezwa na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia. Wanatumia mitandao hiyo hiyo ambayo ndio inasimamiwa na serikali. Lakini wao kazi yao ni kubeza, kutukana serikali na wanaongea mambo mengine ya hovyo kabisa, wakati wanaona kabisa yanayofanyika ni makubwa. Kwa hiyo kupitia siku ya leo naomba salamu ziwafikie kwamba sisi Kinondoni ni kazi. Tunamuunga Mama Samia kwa kufanya kazi, na porojo hizo zilishapitwa na wakati. Sasa ni wakati wa kufanya kazi, na wana Kinondoni hawawezi kuhadaika na vitu ambavyo havipo hata kikatiba. Unapoita bunge huru la wananchi lipi wakati bunge tunalo? Kwa hiyo nitaka niyaseme hayo kwa siku ya leo na nitoe rai kwa wana CCM, kwa Watanzania wote. Kwanza tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, lakini pili tuendelee kumuunga mkono kwa kufanya kazi, na umoja wa vijana muhakikishe usalama wa watu wetu unakuwepo katika maeneo yote. Mtoe taarifa kwa jeshi la polisi mnapoona kuna vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu na watu wasiofahamika mitaani.
Uweze kuwafichua na hatimaye tuendelee kubaki salama Kinondoni. Tunajua Kinondoni ni salama chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Watanzania wote tuendelee kumuunga mkono na kumwombea. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
GREENTVONLINE.